Swali karibu kwenye lango na Lastborn. Lastborn, uko vizuri?
Fresh kabisa mzee.
Kinyonge.
Yes, no football sometimes unakuja na matokeo yako, unaenda kiwanjani timu yako inakupa matokeo mengine. La leo limeisha, tunaangalia mechi inayofuata ndugu yangu.
Sela Sufi unapenda kumuita sana Feisal Salum Toto amewakandamiza msumari wa pili na kuwapa Azam alama tatu. Ameomba msamaha. Unazungumziaje issue ya Feisal kuomba msamaha?
Kama mchezaji amejitambua, amefunga goli kwa timu yake lililoipa pointi 3, lakini kwa sababu anajua umuhimu wa Yanga Afrika kwenye maisha yake ya soka, ndo maana kafunga na bado kaomba msamaha. Kwa hiyo kwake yeye unampa hongera kwa kuweza kufunga goli ambalo limeipa timu yake alama 3. Hivyo tu, yani utaongea sana, lakini ndo kashafunga na mwamuzi alishaliruhusu na limekuwa goli halali na mchezaji mwenyewe ameomba msamaha.
Unaona kuna nyakati goli la Feisal lilipofungwa mlikuwa mnalaumu mwamuzi. Mnazungumza ni penalty, ni mpira umetoka ama ni offside.
Ni mwendelezo wa zile wanaziita changamoto za kibinadamu zinazotokea kwenye kuchezesha mpira. Changamoto za kila siku zinaenda zinajirudia, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mechi imeshamalizika, tumeangusha alama zote 3 muhimu, tunaangalia mechi nyingine inayokuja ndugu yangu.
Baada ya kutoka Pacome, Yanga ilishindwa kucheza kwenye tempa yake. Unadhani Pacome alichangia kwa namna moja ama nyingine Yanga wasio kwenye ubora wao?
Yes, kwanzia ameumia Pacome, ametoka nje ya kiwanja, ni kama Yanga tuliingia kwenye gharika, tulipoteana kuanzia ametoka mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Kwa hiyo nadhani kutoka kwa Pacome kuumia mapema kiasi kile kimetuathiri katikati, tulikuwa tumepoteana karibu tokea ameondoka Pacome mpaka mechi inatamatika, ni kama tulikuwa tumezidiwa, sio tu eneo la katikati, eneo la katikati, la pembeni, kwenye ushambuliaji, kwenye kuzuia pia, mpaka walipoingia kina Bakari ndio tukapata backup ya kuweza kuzuia vizuri. Kwa hiyo nadhani ni mechi tu ya mpira wa miguu imetamatika kwa kupoteza alama zote 3 muhimu. Tunaangalia nyingine zinazokuja kwenye ligi kuu, as long as mechi zijaisha na bado tuna alama nyingi za kuweza kuturuhusu kupata ubingwa, lolote linaweza likatokea mwisho wa siku ndugu yangu.
Kuna watu wamefurahi sana leo.
Yes, lazima wafurahi. Unajua Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinawapa shida kidogo, wakifikiria ndoto zao za kukaribia kusogelea ubingwa zinapotea. This time wakiona alama ni 4, labda wanapata matumaini, lakini ni furaha ya muda mfupi. Kwenye ligi ni marathon. Leo unapoteza, kesho unashinda. Unaweza ukafurahia leo Yanga wamepoteza, kesho kutwa timu yako ikaja kiwanjani ikafungwa. Kwa nadhani acha wafurahi kwa sababu timu waliokuwa wanategemea iwape matokeo imewapa matokeo.
Unaamini huu ndio ubingwa wa Azam leo?
Yes, ndio ubingwa wake, ndio maana umeona mpira umeisha, watu wanashangilia, wametengeneza round kama crown ya kushangilia champion wa ligi kuu, lakini ni mechi moja ya ligi kuu. Kwa hiyo nadhani wao wanaweza wakaichukua kama positive kuelekea msimu unaokuja, lakini sisi kama Yanga tumeangusha alama muhimu kuelekea ubingwa.
Kuna watu wanasema tokea Mamelodi wa mjini Yanga ni kama moja inakaa mbili haikai.
Achana nao, hizo ni propaganda za mpira. Wanaweza wakasema Mamelodi wamekuja, tumecheza kwa mfumo mwingine, lakini ndio approach ya mwalimu aliyokuwa ameamua kwenda nao kwenye mchezo. Tumemkosa Khalid Aucho, kila mtu anajua umuhimu wa Aucho ndani ya kikosi cha Yanga. Aucho leo amekosekana, umeona tumepata shida. Hata aliyekuwa anampa backup Pacome Zouzoua baadaye kaumia. Baadaye tena tunakuja kumuona ya Okwasi anatoka anachechemea. Kwa nadhani Azam walifaulu zaidi kuja kuwaumiza wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wamesalia na wakaweza kutimiza lengo lao la kuchukua alama 3. Tunaangalia mchezo unaofuata. Kwa hii wamechukua alama na ilikuwa tu ni lazima wachukue alama. Tumeenda nao michezo 10, wameshinda mchezo mmoja, ule wa 11 wameshinda mchezo wao wa pili. Kwa hiyo nadhani ni timu ambayo ilikuwa ina deserve kushinda kabisa leo kiwanjani. Walikuwa bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na hata magoli yaliyofungwa sio kwamba yana ukakasi kiasi hicho. Kwa hiyo nadhani wanahitaji pongezi, lakini sisi kama Yanga bado hatujafa moyo. Mechi bado ziko karibu 10 kuelekea kutamatisha ligi kuu. Tutaenda kufanya kitu na tutatetea ubingwa wetu.
Ashiwi wamesema Azam Sundown. Wao ni Azam Sundown sasa hivi.
Waachane na sisi bwana wewe.
Najua kuna karaha sana kule mitandaoni, lakini sisi ni timu kubwa, tunaweza kuihimidi.
Sundown gani bwana?
Sio kwamba leo tu tumefungwa, tumeshafungwa na EF na bado mambo mengine yameendelea. Kwa nadhani tusubiri kuona nini kitatokea, lakini mwisho wa siku Yanga tumeshaangusha alama.
Alafu mimi nasema
Wataotania watanie, wataobeza wabeze, lakini mwisho wa siku ligi itapotamatika tutaelezana nani bingwa nani sio bingwa.
Alafu mimi nasema kitu kimoja. Viongozi.